Tunatakiwa kujifunza tu kuwa wanyenyekevu. Hata kama una cheo, lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu. Mimi nimeshawahi kuona kwa macho yangu mawili haya, nimeshawahi kuona askari kamsimamisha mtu. Tumesimamishwa wengi na mimi nikiwepo. Unajua ukiwa unaelekea mkoani, tumesimamishwa wengi, gari kama 6 hivi. Lakini yule mmoja askari anamwambia naomba leseni, anasema shika simu hii. Yaani anaombwa leseni, yeye anasema shika simu hii, ongea naye. Akaongea, askari akachukua simu akaongea, akapata maelekezo kwenye simu. Alafu baadaye akamwambia umesharizika we mbwa. Msishangae, umesharizika we mbwa. Kwa hiyo askari ni mbwa. Kwa anamwita mbwa kwa sababu ana ndugu yake yuko juu. Tunawavunja moyo, na huu sio ubinadamu. Tunatakiwa kuwa na ubinadamu. Kwani amekusimamisha kwa mujibu wa sheria, anataka akukagua. Kwani ukimpa leseni akakukagua akamaliza, kama una makosa akakueleza, kama unadaiwa ukalipa, kuna shida gani? Lakini unamtukana na bado unachukua simu unamwambia shika, ongea na bosi wako. Sasa hii si uungwana. Tubadilike wa Tanzania.